Vile katiba ilivyoandikwa ni kwamba in case Supreme Court ibatilishe uchaguzi, lazima turudie uchaguzi within 60 days. Na unajua katiba ndio sheria yetu kuu, hatuwezi enda kinyume chake. Kwa hivyo kile kitu ambacho mawakili walikuwa wanasema jana kwamba koti ikijaribu kupatiana uamuzi kama huo, it will plunge the country kwa kile kitu ambacho mawakili wanakiita a constitutional crisis, kwa sababu itakuwa vigumu kuendesha uchaguzi bila chairman, na lazima tukuwe na process ya kuchagua chairman ni elaborate process. Unafaa ukumbuke kwamba rais ambaye yuko kwa hivi sasa pia yuko na limited roles. In fact, it's arguable that yeye haezi actually chagua chairman.
Appoint saizi.
Appoint, that's right. So itakuwa ni vigumu. In fact it will be a constitutional crisis koti ikisema kwamba Chebukati alifanya haya makosa na haezi hold public office. In fact, vile majaji wengine walikuwa wanasema, nadhani alikuwa Lenaola alisema kwamba kuna modalities na kuna bodies, kwa sababu huyu ni holder wa constitutional office, kumtoa kuna ratiba yake. Kwa nini mapetition hamjafata hii ratiba? So tutangoja kuona vile koti itafanya, lakini kujibu swali lako ni kwamba koti ikibatilisha uchaguzi lazima tukuwe na uchaguzi within 60 days. Hiyo ni lazima, hivyo ndivyo venye katiba inasema, na nadhani hii koti, unajua hii koti pia ni mtoto, is a creature of the constitution. Kwa hivyo sidhani kama inaweza fanya kitu ambacho kitakuwa kinyume cha katiba.
Cha katiba.